Azizi Ki umemsikia? Katambulishwa usiku mwingi jemedari. Wewe ulikuwa umelala kama mimi au ulikuwa macho?
Mimi nilikuwa nimelala, mimi siwezi.
Na mimi nilikuwa nimelala pia.
Labda kama nakula DAKU utakuwepo wakati saa 9 usiku.
Kama lakini taarifa za Aziz Ki umezisikia saa ngapi sasa?
Sasa DAKU unafunga Ijumaa.
Kama ulivyoamka umekuta nini?
Asubuhi. Asubuhi.
Message au umekuta nini?
Nakuta message.
Wanakwambiaje? Wanakukoga.
Mimi nikiamka sinakwenda kuangalia mitandao. Shehe, mjini
Kwani
Jemedari wala. Yaani wewe ukiamka unaangalia kwanza mji huu umetulia.
kumekaaje? Kumekaaje? Usiku wakati mimi sipo. Palikuwa kuna lolote jipya?
Na mimi na Kitenge hapa tulikuwa tunajiuliza.
Au kuna jambo limetingisha huko?
Kwani mimi na Kitenge tulikuwa tunajiuliza hapa. Kwani watu wana shida gani kwa Aziz Ki na Jemedari? Kwa sababu tukisoma si statement yako ya kwenye mitandao hii, huko nyuma ulithibitisha kwamba huyu mchezaji amesajiliwa na Yanga, nyingine zote porojo tu.
Shida ya nini? Jumatatu tu, Jumatatu. Hiyo ilikuwa Jumatatu.
Hii Jumatatu hii
Jumatatu iliyopita siku 4 tu mpaka tunafika leo.
Sasa watu katika hili homa nini?
Sio Jumatatu. Nilisema kwamba Azizi amesajiliwa Young Africa.
Ndio.
Kulikuwa na stori nyingi, oh, piramidi, sijui nani yake ngumu. Haikuwa na ukweli. Ndio maana mimi nilisema huyu mtu kasajiliwa na atatangazwa siku yoyote kuanzia leo. Kasajiliwa na Young Africa na atatangazwa siku yoyote kuanzia leo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Yomul Hamis, Yomul Juma, tumeamka naye.
Ametangaza. Tumeamka naye. Huko nyuma wewe ulishawahi kuandika kwamba Aziz Ki?
Yes.
Ulisemaje huko nyuma?
Jumatatu.
Juni. Kumbukumbu zinaonyesha Juni uliandika kitu kuhusu Azizi Ki.
Juni 12. Juni 12.
Ulisemaje?
Nilihoji, unajua mimi ni mwandishi wa habari. Moja kati ya kazi zangu ni to create opinions. Sio?
Ndio.
Kulikuwa na mikataba. Hersi yuko na mamake Azizi. Alafu kuna picha. Hersi yuko na mamake Azizi, alafu kuna mkataba juu. Picha iliyopo Hersi na Azizi hakuna mkataba.
Ndio.
Ila natengeneza tu kwa akili yangu ku create hoja ya kwamba kinaendelea nini? Mbona sehemu ambapo kuna mchezaji hakuna mkataba? Sehemu kuna mkataba hakuna mchezaji. Kwa sababu anayesajiliwa ni mchezaji, sio mamake. Sio, that was clear. Nikasema mpaka sasa hakuna timu Tanzania imemsajili Aziz Ki. That was Juni 12 mpaka sasa. Sasa maana yake ni wakati uliopo. So mpaka wakati ule naandika message ile hakukuwa na timu ambayo imemsajili. Wala sijawahi kusema sehemu kwamba Yanga hawatamsajili au hatawahi kuja kusajiliwa Tanzania. No, nilisema mpaka sasa hakuna timu ambayo imemsajili Azizi. Hizi zingine picha tu, na zilikuwa picha tu.
Mimi jemedari, kabla tujaenda kuangalia mchango wa huyu mchezaji, mimi kwanza naomba nipande basi lako kwa dakika chache kwa maana moja. Tunathibitisha mchezaji amesajiliwa na timu fulani kupitia nini?
Timu iliyomsajili kutangaza na kuonyesha, labda sasa hivi na lazima uonyeshe mkataba kwamba bwana tumeingia contract na huyu.
Kutangaza.
Ndio dunia nzima inavyofanya.
Kama alitoka kiongozi ama mtu yoyote wa klabu ya Yanga kukulaumu kwa maelezo yako, ana matatizo kichwani.
Tena nikaandika vizuri tu pale chini, labda kile Kiingereza, unajua Mtwara nako watu wasome wa nini Kiingereza kimepita pita, maana kujua Kiingereza wala sio usomi. Kimepita pita kidogo.
Twara.
Niliandika pale chini prove me wrong. Labda hiyo ndio ilikuwa shida.
Yani kilichotokea jana ilibidi mtu ndo akutumie kipindi kile.
Siku ile wakati ule ndio ilibidi wani prove wrong kwamba bana wewe unasema uongo, ngoma hii hapa. Sasa kuja kusajiliwa ametangazwa jana Julai 14, mwezi mmoja na siku 2 baadaye.
Kwa sababu mimi
Sasa kuna shida gani hapo?
Kwa sababu mimi naamini aliyekupingia siku ile wewe kusema kwamba huyu mchezaji hajajiunga na timu yoyote, basi ungesema kipindi kile kwamba amejiunga, ungesema kwamba acha tutasema wenyewe.
Shida ni kwamba kwanza mimi nilikuwa najua. Ndio maana nimeandika kwenye maandiko yangu kadha wa kadha. Na nilikataa hapa siku Simba waliposema hawakuwa na mpango na mchezaji.
Na mtu mmoja anaitwa Madaraka Malumbo ameniandikia, amenitumia ile post ambayo jemedari uliandika.
Sio kweli.
Anasema uliandika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Viongozi wetu wa soka hasa vijana wanapaswa wawe waadilifu kwenye mambo yao. Hizi picha tunazoonyeshwa mtandaoni kuhusiana na Aziz Ki kweli zimepigwa juzi jana au leo nchini Ivory Coast? Huyu mwanamama anaonekana ni wakala wa mchezaji, tunamgombea kweli? Hivi vyote ulioji hivi.
Yes. Yes. Hizo ni hojaji, ni create.
Bwana Madaraka anakiri bwana.
Nilipaswa kujibiwa tu. Nilipaswa kujibiwa tu kwamba huyu ni fulani, hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki.
Yeye alipaswa ajibiwe.
Simple. Nikasema watu wathibitishe kwamba Azizi amesajiliwa. Shida ni nini hapo?
Sasa
Kunithibitishia kwamba Azizi amesajiliwa?
lakini watu sio wamethibitisha kwa kutoa nyara.
Ngoja, unajua No.
Unajua ilifikia hatua wakavujisha mkataba.
Wakavujisha mkataba. Sasa kwa mimi niseme kitu. Kwa nini nilisema vile na sikuisema Yanga, nilisema hakuna timu Tanzania imemsajili. Kwa sababu Simba walisema hapa kwamba hawakuwa na mpango na Aziz Ki. Ambayo sio kauli ya kweli. Sio kauli ya kweli hata kidogo.
Simba walikuwa wanamtaka?
Yes. Sio kauli ya kweli kwamba hawakuwa wamtaki. Na mimi nimeandika leo kwamba sio kweli kama Simba walikuwa wamtaki.
Na wameshindwa.
Sawa? Yes, ambao ni kitu cha kawaida ambayo kwenye mpira wetu kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Unajua sisi tunachukua vitu vingine na kuviona kama ni dhambi kwenye mpira, wakati ni vitu vya kawaida kabisa. Wewe kumgombea mchezaji na timu nyingine wewe ukashindwa, sio dhambi. Ni kitu cha kawaida. Tunaona timu kibao duniani zinatokea hivyo. Sasa viongozi wetu sisi wanajiaminisha kwamba wao wakimtaka mchezaji lazima wampate, wakizidiwa maarifa na timu nyingine wao wanajiona kama wamekufa kabisa, wao hawafai.
Wameshindwa kufanya kazi.
Hapana. Hapa ndani yake kuna mapenzi ya mchezaji. Inawezekana anapenda kuja kucheza timu nyingine, haipendi timu hii. Wakati Hazard anahitajika Chelsea.
Sasa
Aha.
Tumeona hapa Chelsea ilivyokuwa inamhitaji Rafinha. Mchezaji ana mapenzi ya sehemu nyingine, sasa mimi nataka kwenda sehemu fulani.
Mm.
Yeah?
Tena umetoa mfano mzuri wa Chelsea na Rafinha. Chelsea walitoa hela nyingi kuliko Barcelona kwa ajili ya Rafinha, lakini mchezaji mwenyewe kaitaka Barcelona.
Kuliko Barcelona. Shida ni nini hapo? Kwa hiyo viongozi wanapaswa kukubali kwamba hapa sisi tumefanyaje? Tumeshindwa, tumezidiwa, wenzetu wamefanikiwa, wewe utakwenda kushinda sehemu nyingine. Hivi vitu
Ulikuwa na shaka na zile picha wakati ule zilizopostiwa za Hersi kwamba ni kweli za wakati ule?
Yes.
Eh? Na ndio maana ukahoji.
Yes. Yes. Ulitakiwa uthibitisho tu. Kwani kuna shida gani? Kulitakiwa uthibitisho tu. Kwani mimi nikihoji hii picha ya Maulidi kweli kapiga
Unajua mimi nikikwambia
Ya leo hii?
leo? Si nithibitishie tu.
Bana, ni kweli nimepiga leo na nimevaa kanzu hii.
Na kauli yangu Kitenge, kauli yangu ya kwanza nilisema mimi kwenye basi la Jemedari leo nitakuwepo.
Shida gani?
Utalipanda.
Nitalipanda. Unajua kwa sababu gani?
Ehe.
Tuliona picha za Harris na Morrison. Extension ya contract.
Alafu mwisho wa siku ikawa nini? Tena zinaandikwa pale, zinaandikwa na imeshikwa hivi. Na Hersi huyo watu wanasahau kwamba alipigiwa na video call ipo, kapteni tushamaliza, haina shida. Mwisho wa siku ikawaje?
Na Harris na Shishimbi. Harris na Shishimbi.
Ikawaje? Kwa hiyo hivi vitu tunakwenda na historia ya tuiache, tunakwenda navyo. Kwa hiyo unapotaka kutuambia tena tunakurudi nyuma, tunaangalia kwamba huyu si alishashika mkataba kama hivi na Morrison. Alafu Morrison akaja akakaa na akasema mimi sikuongeza mkataba. Si ndio?
Na wakaenda kasi.
Wakaenda kasi na Morrison akashinda. Huyu kulikuwa na video anahojiwa na Azam TV akasema kwamba bwana kapteni tushamaliza kila kitu kimekwenda sawa. Mwisho wa siku Shishimbi akaondoka. Sasa leo unapotuambia umepiga picha tunayo umekaa naye hivi, thibitisha kwamba umemsajili. Full stop. Leo amemsajili na hakuna shida, hakuna chuki, hakuna kitu chochote.
Kumkosa mchezaji kwenye mbio za kusajili si kitendo cha aibu.
Ni kitu cha kawaida. Kama mnapokwenda kucheza mpira ukafungwa au mwenzio akawa bingwa wewe ukawa sio bingwa.
Kwa kauli hiyo, kwa kauli hiyo.
Inamaanisha nini?
Sisi watu ambao tumevaa makoti na kanzu.
Ndio, sawa.
Mzee JK, Mheshimiwa Dr. Kikwete.
Alhaji sasa hivi.
Inaonekana kwamba ana busara kubwa kwenye mpira kuliko hata wanaoongoza mpira wanaojiita watu wa mpira. Kwa sababu JK kwenye wiki ya wananchi ya kwanza alivyokuwa mgeni rasmi alisema hizi mbio za kusajili ni mambo ambayo yapo tangu na tangu, enzi na enzi. Nani jemedari ana kauli yake moja anatumia neno mtambuka. Unaona kwamba ukimshindwa huyu wachukulie yule au jenga hoja sehemu nyingine.
Ngoja mimi nikwambie kitu.
Yaani usiingie vitani.
Maulidi yote kwanza kuwa unakumbuka hapa kidogo, ukiacha mimi nafikiri wewe uko kidogo kwenye haya mambo.
Ndio. Ndio.
Sanifu Lazaro Tingisha unamkumbuka? Alikuwa anacheza RTC ya Kagera.
Winga hiyo bwana. Kagera.
Sawa?
Ndio.
Wakati anatoka RTC Kagera akapelekwa mpaka Pamba ya Mwanza. Anasajiliwa Pamba. Sawa?
Hivi alitoka RTC Kagera, RTC Kigoma hivi.
RTC Kagera.
Kagera eh?
Yes, RTC Kagera.
Eh. Aha.
Akaenda Pamba ya Mwanza.
Ya Mwanza, eh?
Yaani kwenye usajili wa msimu huo watu Yanga wakasikia kwamba yuko pale. Ile Pamba hakucheza ujue. Alitoka mwanaume mmoja hapa kutoka Dar es Salaam akatumbukia mjini Mwanza, akabeba Sanifu Lazaro Tingisha akamleta Dar es Salaam.
Akamleta mjini.
Usiku kwenye kipindi cha michezo RTD tunasikia yeye mwesema mimi Sanifu Lazaro Tingisha bila kusurutishwa nimeamua kujiunga na Young Africa. Kaibiwa Pamba ya Mwanza. Msimu Haya mambo yako siku nyingi.
Mmoja.
Vijana wadogo hivi vitu hawavijui.
Sasa Halotel bwana, umesikia jemedari?
Ndio wakumbushe. Ildefonse ya Mrima alisajili timu 4 ikiwemo Simba na Yanga.
Alafu alichezea wapi?
Kenda kucheza Bandari ya Mtwara.
Bandari.
Jemedari.
Haya, Halotel.